Licha ya soka huru ama ukipenda kupepeta ama pepeta almaarufu kama freestyle football kuwepo tangia mwaka wa 1990 katika mataifa tofauti ulimwenguni, mchezo huu haujaimarika vilivyo hapa nchini Kenya. Hata hivyo, mchuano huu umeanza kuvutia vipaji humu nchini na huenda ukaimarika zaidi siku za usoni.
Baada ya kukosa klabu ya kustahimili matatizo chungu nzima ya kifedha, Oscar Litonde aliamua hatita yake ipo katika mchezo wa freestyle football maarufu nchini kama pepeta. Litonde alizaliwa mjini Kakamega ambapo alianza kupenda mchezo wa soka akiwa na umri mdogo wa miaka 7.
Freestyle is your lifestyle. Yeah? So you have to sit down. What you need is ball. Ball and imagination. Una imagine kitu, then you put it to practice.
Litonde aliwahi kuchezea timu ya Vapor FC na One Stone FC katika eneo la Kawangware kabla ya kuamua kukuza talanta yake ya kupepeta. Anakiri kuwa huenda asipate sifa tele kama vile wachezaji kama Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Hata hivyo, ana matumaini ya kupaa hadi ngazi ya juu zaidi katika upepetaji wa mpira.
This is a part of entertainment. I do it for wedding show, function, yeah, even streets, yeah.
Ili kufanikiwa katika safu hii, Litonde hufanya mazoezi kwa zaidi ya mara 2 kwa siku na tayari ana mashabiki chungu nzima katika eneo la Kawangware. Yeye hushirikiana na mwenzake Edward Mugweru. Matatizo ya kifedha pia ni changamoto si haba kufuatia ukosefu wa mashindano ya ligi ya kupepeta. Majaribio yao ya kupepeta katikati mwa jiji kama jinsi ya kutafuta fedha haijakuwa rahisi, kwani maafisa wa baraza la jiji husema hairuhusiwi kamwe. Hata hivyo, punde tu wanapoanza kupepeta mpira katika eneo hili la Tom Mboya, Wakenya wengi wanasitisha shughuli zao kuwatazama, huku wengine wakitoa pesa zao na kuwapatia wawili hawa. Huku mwaka wa 2014 ukibisha hodi, Mugweru na Litonde wana matumaini kuwa mambo yatabadilika, haswa baada ya kupoteza nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya freestyle barani Africa kufuatia ukosefu wa fedha. Lynn Wachira, KTN Michezo.